Habari rafiki, habari ya msimu wa sikukuu. Tumekuwa na mwaka mzuri kwa neema ya Mungu. Tumepita katika changamoto nyingi, tumeugua, tumepoteza wapendwa wetu, tumeumizwa, biashara zimekuwa ngumu, mahusiano yamekuwa na changamoto, kazi, ajira zimekuwa ni changamoto. Lakini Mungu anatupa kibali za kukutana tena miisho ya miaka, msimu wa Christmas pamoja na mwaka mpya. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa hatua hii muhimu. Tunao wengi ambao walitamani kuwa na sisi wakati tunaanza mwaka, lakini leo hatuko nao. Tunayo mengi ambayo tulitamani kuyafanya wakati tunaanza mwaka, lakini yameshindikana. Yako mengine ambayo tulitamani kuyafanya na tumeyafanya, lakini hayakuwa mbaraka kwetu. Yako mengine ambayo tulitamani kuyafanya hayakutokea kwa sababu Mungu alituepusha na mabalaa. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa hivyo tunapokutana katika msimu huu wa mwisho wa mwaka, tukikutana na familia na marafiki, tuna wajibu wa kujipanga kwa ajili ya mwaka unaokuja. Yale mambo mazuri ambayo tulitamani kuyafanya mwaka uliopita na miaka ya nyuma, yale mambo ambayo tunatamani kuyafanya, tuna wajibu wa kuyaandika tena, kuyaweka katika kumbukumbu zetu. Haijalishi umeandika mara ngapi. Inawezekana umejaribu miaka 3 nyuma, umejaribu miaka 10 nyuma, unaona haina matokeo. Lakini ikiwa ni kitu ambacho ukitazama kinaweza kikabadilisha maisha yako, kikabadilisha maisha ya jamii yako, kikatutoa kwenye nafasi moja kwenda kwenye nafasi nyingine, kwa nini usikiweke kwenye mwaka unaoanza tena? Mimi nakutia moyo, yale mambo ambayo ulidhani yameshindikana bado yanawezekana. Yapatie nafasi, yapatie kuonekana, weka jitihada, mtangulize Mungu, uko uwezekano wa kufufua yaliyolala. Ninakutakia heri wewe na familia yako. Ninakutakia heri katika mipango ulio nayo. Mungu akusaidie. Heri ya Christmas na mwaka mpya. Asante, endelea kufuatana nami tujifunze pamoja mwaka huu pia kama ilivyokuwa miaka mingine. The world is open. Look closely.